Oh yes, ni time ya mastori ndani ya Extra Vibe ya Mwalo Online TV. Mimi naitwa MD the Icon Master Fantastic mwenyewe. Mimi nikushukuru sana wewe ambaye tayari umekwisha subscribe, lakini kama bado hujasubscribe basi subscribe ili michongo iweze kuwa sawa. Bado unakumbuka miezi kadhaa Dullah Planet alitangaza kuondoka East Africa Radio pamoja na East Africa TV. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram wa Dullah Planet ameweza kufuta posti zake zote na kubakiza posti moja tu ambayo ni ya Ramadhan Karim, ikionyesha mwezi ukiandama, kitu ambacho watu wengi wameamini kwamba huenda Dullah Planet anakwenda kuanza maisha yake mapya katika chombo kingine kipya. Na pia kumekuwepo na tetesi kwamba huenda Dullah Planet akaweza kushuhudiwa kuwa ni moja ya timu kutoka Crown FM ambayo Alikiba ameweza kuzindua wakati akisherehekea miaka 20 tangu aingie kwenye Bongo Flava. Inaweza ikawa hivyo kwa sababu watu wengi wamekuwa na maswali sana na kutaka kufahamu kwamba Crown FM ambayo inamilikiwa na King Kiba itakuwa na watangazaji gani, na mpaka sasa tunafahamu kwamba bado haijawekwa bayana kwamba ni watangazaji wapi wameweza kusainiwa kukitumikia kituo hicho cha Crown FM ambacho kimezinduliwa siku za hivi karibuni. Na tukumbuke kwamba Dullah Planet ni miongoni mwa watangazaji wazuri sana kwenye vipindi vya burudani, na sasa kama Crown FM itanyakua saini yake, basi atakwenda kuwa ni sehemu ya chachu ya kukikuza chombo hicho ambacho kimeanzishwa siku za hivi karibuni. Endelea kufuatilia Mwalo Online TV, tutazidi kusanua story kuhusiana na hii issue inayomuhusu Dullah Planet ambaye mpaka sasa hajaweka bayana kwamba anakwenda wapi. Huenda watu wengi walidhani kwamba vyombo mbalimbali vikubwa ambavyo vinafunguliwa hapa nchini, vyombo vya habari nikimaanisha, huenda wakashuhudia akiwa ni sehemu mojawapo, lakini mpaka sasa Dullah Planet hajazungumza kwamba anaelekea wapi. Mimi naitwa MD the Icon Master, endelea kusubscribe, kulike na kushare, na hii ni Mwalo Online TV.